Umeshawahi kukaa ukatafakari ukajiuliza kwa nini neno usiogope limetokea mara nyingi sana kwenye Biblia? Almost kila siku kuna ujumbe wa kukwambia usiogope. Ukikaa ukafikiria kwa makini utagundua hichi kitu. Mara nyingi changamoto zinakuja kwenye maisha yako, na assignment kubwa ya changamoto ni kumdogosha Mungu wako, kumfifisha, yani zinamfanya Mungu aonekane kama piriton, kama chembe ya haradali. Changamoto zina tabia ya kutukuza situation ambayo unapitia, inaji-exaggerate, inaonekana kama hakuna namna unaweza ukavuka, hakuna namna Mungu anaweza akakusaidia, hakuna namna solution yoyote inaweza ikakutoa kwenye hicho unachopitia. Huo ni mpango wa shetani kukuogopesha. That's why Biblia inakwambia usiogope. Mungu anakwambia kila siku usiogope. Ukiogopa imani yako itashindwa kufanya kazi. Yaani imani haifanyagi kazi na hofu. Tusome kwa pamoja neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linatuambia, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitoogopa. Ukimtumaini Mungu unatakiwa uweke uoga pembeni. Hata kama mazingira yanatisha, sema nitamtumaini Mungu, sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu, wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Kama Mungu ni wimbo wako na amekuwa wokovu wako, it means atakuletea wokovu katika situation yoyote unayopitia. Mungu atakuletea msaada kutoka patakatifu pake. Kwani ni neno gani gumu hasa la kumshinda Mungu? Ukiwa unajikumbusha kila siku kwamba Mungu ni wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, hawezi kuniacha, hichi kitu hakiwezi kikaniangamiza. Hilo jaribu halitaondoka, ila litaanza kushrink, litakuwa dogo na Mungu atakuwa mkubwa sana. Hapo ndipo muujiza wako utakapotokea. Muujiza hizi ukatokea katikati ya hofu na mashaka, utatokea pale ambapo utamwona Mungu wako ni mkubwa kuliko jaribu lako. So be careful. Usikubali jaribu likakuogopesha kiasi kwamba Mungu akawa mdogo. Imani yako inatakiwa iwe kubwa. Amina.